Siku si nyingi tunakwenda kuwapa pigo la kihistoria na watachanganyikiwa. Ni maneno ya Ali Shabani Kamwe, ambapo kwa mujibu wa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ameweza kuweza kunukuliwa akisema kwamba kama mnafikiri utambulisho wa Moussa Balla Conte ndio umewaumiza watu, basi niwahakikishie tu kuwa watu bado hawajaumia. Kuna maumivu yanakuja na watu watachanganyikiwa hivi karibuni. Kuna pigo tunakwenda kulipiga ni la kihistoria. Mzee mwenye movie ataamkia mtoto wake wa kumzaa, atamwamkia mtoto wake wa kumzaa. Watu watashindwa kusalimiana, kusemezana na watachanganyikiwa. Muhimu kuwe na subira, Mungu awapatie uhai na afya njema, mtajionea. Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga akiwa anatoa taarifa hiyo kwa kudai kwamba huenda wakamchukua mchezaji mkubwa kutoka klabu ya Simba baada ya dili la Moussa Balla Conte kuweza kushindikana kutoa kunako klabu ya Simba, ambayo inaelezwa kwamba klabu ya Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kufanya mazungumzo na Moussa Balla Conte. Basi safari hii afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe anadai kwamba kama watu wanahisi kwamba wameumia katika usajili wa Conte, basi bado hawajaumia, manake kuna pigo ambalo linakuja la kihistoria ambalo watu wote watalishangaa kwa kuwa watu hawataweza kusemezana, watu hawataweza kusalimiana wala kusogeleana baada ya hilo pigo kuweza kulipigwa, huku kukiwa na tetesi za kudai kwamba pengine Elie Mpanzu ndiye anatarajiwa kuweza kutoka kunako klabu ya Yanga baada ya ile ambayo ilikuwa inasemekana kwamba Shabalala kutua Yanga kuweza kuonesha haina maumivu zaidi kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba. Safari hii inaonyesha dhahiri kwamba Mpanzu anaweza kutua kunako klabu ya Yanga baada ya jeuri na mbwembwe zote za afisa habari wa klabu ya Yanga kudai kwamba siku si nyingi tunakwenda kuwapa pigo la kihistoria na watachanganyikiwa sana, hawatasemezana wala kusogeleana wala kusalimiana, watu wataweza kugombana sana.